Katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amesema yu mzima wa afya baada ya kujitokeza kuhutubia wananchi kupitia vyombo vya habari. Tuju amesema mbavu zake 13 zilivunjika baada ya ajali ya tarehe 12 Februari alipokuwa akihudhuria ama akielekea kwenye mazishi ya rais wa pili. Ni mara ya kwanza kwa Tuju kuonekana kwa umma baada ya ajali hiyo. Nicholas Wambua anaripoti zaidi.
Katibu mkuu wa chama tawala chama cha Jubilee Raphael Tuju ameonekana kwa umma kwa mara ya kwanza na kuzungumza na wanahabari baada ya kupata nafuu. Tuju amekuwa kwenye uangalizi wa karibu katika hospitali ya Karen.
13 ribs broken, and there's nothing you can do about that but to wait. But the pain of those fractures is excruciating.
Tuju alihusika kwenye ajali ya barabarani alipokuwa akisafiri kuelekea Kabarak kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi. Rais Uhuru Kenyatta aliamrisha Tuju kupelekwa Uingereza kwa matibabu zaidi. Katika muda wa siku chache zilizopita, Tuju amekuwa chini ya ulinzi wa Daktari Gikonyo.
And the entire team that we see behind you here, they have been praying for you.
Thank you.
They have been thinking about you. And for us, it's a privilege to have had to take care of you.
Has come a long way, and that's how he is recovering. And I'm sure in another couple of months' time, he'll be driving his own car.
Itakumbukwa mwaka wa 2003 kule Busia, Tuju wakati huo waziri wa utalii aliponea baada ya ndege walimokuwa wakisafiria kuanguka. Tuju alikuwa na Robinson Githae, Wanjiru Kihoro, George Khaniri, Martha Karua na Lina Jebii Kilimo walipokuwa kwenye harakati ya kusherehekea ushindi wa NARC. Waziri wa leba wakati huo Mohamed Khalif alifariki dunia.
I have a few enemies in this country and everywhere around the world, but I would not wish them the kind of pain I've received.
Tuju anasema kwa sasa hatajihusisha na siasa hadi apate nafuu kikamilifu.
Okay.
Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Wakenya.